Mheshimiwa Spika, asante. Nikushukuru kwa nafasi hii. Pili, nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kunipa uhai leo kama siku nyingine nilizopata kuchangia, namshukuru kwa fursa hii. Mheshimiwa Spika, pia niwashukuru familia yangu kwa kunivumilia kwa muda mrefu nikifanya kazi hii ya kuwatumikia wananchi wa jimbo langu, lakini na wananchi wa nchi hii kwa ujumla. Mheshimiwa Spika, binafsi nianze kwa kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa ya kutengeneza ustawi wa nchi hii. Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa kama nilivyosema hapo mwanzo, kwa sababu kila tunachojaribu kukiongelea kuhusiana na jitihada zake alizozifanya viko wazi. Lakini Mheshimiwa Spika, mimi binafsi ni waasi wasaidizi wake kwenda na kasi yake. Mheshimiwa Rais amekuwa akienda kwa kasi kubwa kiasi cha kuwaacha baadhi ya watendaji wengine wakiwa wanatambaa. Sasa kama nilivyosema, ni muhimu sana watendaji na wasaidizi wake kwa ujumla tukajitahidi kutaka kuangalia na kufahamu kwamba Mheshimiwa Rais ana maono gani, lakini anatarajia nini kutoka kwao, na hali kadhalika matokeo ya kile anachokitarajia huko mbeleni ni nini. Ukiangalia ni kama vile sehemu hizi mbili kuna nyimbo mbili tofauti zinaimbwa. Upande huu kunachezwa nyimbo hii, lakini upande mwingine kunachezwa wimbo mwingine. Hakuna correlation. Mimi nitatofautiana kidogo na wenzangu kuhusiana na swala la tume hii ya mipango, kwamba labda inaweza ikatutoa sana katika mazingira yetu tuliyokuwa nayo kama sisi hatutabadili mindset zetu. Kwa sababu gani? Nataka niseme kwamba mipango ilikuwa hapo muda wote. Hakuna hata mwaka mmoja ambapo mipango ilisimama. Kilichobadilika ni kwamba mipango hii imebadilishwa katika utekelezaji, kwamba nani anaisimamia. Kuna wakati mipango hii imesimamiwa na wizara ya fedha, kwa hiyo idara ikawa ndani ya wizara. Lakini kuna wakati pia mipango hii ilikuwa imesimamiwa yenyewe ikiwa na wizara maalum kabisa ikijitegemea kutengeneza mipango. Muda huo wote tumeona kwa kadri jinsi mambo yalivyokuwa. Hali kadhalika hivi sasa hivi kutoka mwaka 2023 tume ya mipango pia imerudi ikijitegemea na kuwa na wizara kamili kabisa ambayo inashughulika na mipango hii. Kwa hiyo nyakati hizi zote mbili tumepitia kipindi ambacho wizara imekaa imeshughulika na mipango, lakini kipindi ambacho tume imeshughulika na mipango. Bado kumekuwa na mapungufu kwa nyakati hizo tofauti, licha ya kama nilivyosema viongozi wetu wakubwa kwa maana maraisi wa muda tofauti tofauti kujitahidi sana kuhakikisha kwamba ustawi wa nchi hii unakuja. Kwa hiyo jitihada zao binafsi zilikuwa zikionekana, lakini mipango ile ilikuwa inashindwa kuunganika kutoka kwa wenzetu watekelezaji. Kwa hiyo kama nilivyosema, nafikiri mindset ni muhimu sana katika kuhakikisha kwamba tunavuka hapa tulipo. Kusema peke yake kwamba tume ya mipango imekuja, kwa hiyo tutakuwa na hali nzuri, huko ni kujidanganya. Tunahitaji mindset zichange kabisa completely kutoka kwa watendaji, lakini na wale wanaopanga hii mipango. Mheshimiwa Spika, nikisema kwamba ni kwa nini ni jitihada binafsi, ukiangalia kutoka mwaka 1996 mpaka kufikia hivi leo, takribani TIC ilivyoanza kusajili wawekezaji ilisajili takribani watu au makampuni 12,381 yaliyokuwa na nia ya kuja kuwekeza katika hii nchi. Tafsiri yake ni nini? Kwamba kampuni hizi au watu hawa kama wangekuwa wamekuja Wote wangetuletea pesa za Kimarekani takribani bilioni 117. Hizi ukizibadilisha ni pesa nyingi sana, ni trilioni kama 100 na kama 200 na kitu, ni pesa nyingi mno. Sasa pesa hizi kama zingekuja, maana yake nini? Kwamba zingeleta mtaji kutoka pesa ya kigeni kuja hapa kwa kiasi cha pesa nilichokitaja hapo. Impact ya hii ingekuwa ni nini? Kungekuwa na vitu mbalimbali vingejitokeza. Kwanza, hawa wawekezaji wanakuja na pesa ya kigeni kama nilivyosema, kwa maana kungekuwa na pesa ya kutosha kwenye reserve, kwa maana dola ya kutosha kwenye reserve. Hii ingeimarisha uchumi. Kwa sababu gani? Kwa sababu pesa yetu ya Kitanzania ingeimarika, kwa maana mahitaji ya dola yangekuwa yanaenda proportional kabisa na uwepo wa pesa hiyo, na sio kama hali iliyoko sasa hivi kwamba tunatuingiza kutoka nje, lakini dola hizo hatuna, tunalazimika sasa kuzinunua dola zile kwa kutumia pesa ya Kitanzania, pesa nyingi sana, wakati ambapo ungeweza ukanunua kikombe kwa kikombe kwa shilingi 100, na sababu ni tofauti ya dola, maana yake exchange iliyotokea pale. Kwa hiyo unaweza ukaona kwa kiasi gani athari inayojitokeza kwa kuja na kiasi kikubwa cha pesa hicho, maana yake tungekuwa na pesa nyingi kwenye uchumi na uchumi ungekuwa umekuwa. Lakini sasa pamoja na hiyo hali jinsi ilivyo kwamba kulikuwa na wawekezaji wengi kiasi hicho na kiasi kingi kiasi hicho cha pesa kingeingia, hatuoni na hiyo pesa haionekani, wala hao wawekezaji hawajaja kwa kiwango hicho. Na hii inaonekana kwa uhalisia, hali ya malalamiko yaliyoko sasa hivi ya dola ni tafsiri ya wazi kabisa kwamba hizi pesa za kigeni kupitia kwenye investor hawa ambazo angezileta kama miradi hazipo, au kama zimekuja, zimekuja kwa kiwango kidogo. Lakini jambo jingine ambalo ninalo ni pale ambapo tunatamani kabisa miradi mikubwa mikakati ambayo tungetamani yenyewe iwe tunaifahamu kwamba imeshaanza kufanya kazi. Mradi wa Liganga Mchuchuma kwa mfano umezungumzwa tangu wengine sisi hatujawahi kuzaliwa, lakini mpaka sasa hivi bado umebakia kuwa kwenye makaratasi, na kila wakati wa mipango, iwe ni mipango kutoka kwenye wizara au iwe ni mipango kutoka kwenye tume yenyewe, bado mpango huu ulikuwapo, umebakia, umeendelea kuwa kwenye mchakato. Nataka niwaambie kwamba hili neno la mchakato ndiyo neno gumu sana, tena linaleta ukakasi mkubwa, kwa sababu mara nyingi sana kila kinachoshindikana kufanyika, kwa kifupi tu utapewa taarifa kwamba bwana, hili jambo liko kwenye mchakato. Kumekuwa na mradi mkubwa, kwa mfano mradi wa gesi Mtwara, katika mradi ambao tungetegemea kwamba nchi hii isingekuwa hivi ilivyo. Tulipewa matarajio makubwa sana wakati ule mradi unaanza, na kila mtu alielewa hivyo, kwa sababu uhalisia ndivyo ulivyo. Nchi kubwa zilizoendelea zenye vyanzo vya gesi vimekuwa zikiendelea kwa kasi kubwa, lakini ule mradi bado umebakia kwenye mchakato. Ukiuliza utaambiwa kwamba hili jambo liko kwenye mchakato, na kama kuna kiwango kimetumika au kimetusaidia ni kiwango kidogo kabisa. Hali kadhalika mradi wa gesi ya LNG, ndugu zangu wa Likongo pale, kuna wakati nalazimika kuwakimbia, nikipita pale hata kusimama sisimami, kwa sababu nikiulizwa, nikipita pale swali la kwanza kuulizwa ni kuhusiana na mradi huu kwamba unakuwaje, utaanza lini. Lakini hali kadhalika kuna projects ambazo tumeshawahi kuzizungumza hapa, mimi mwenyewe nishawahi kuzizungumzia, ya mradi wa Engaruka soda, magadi ya soda Engaruka, Mradi huu umeendelea kuwa kwenye makaratasi kama miradi mingine. Kwa hiyo ukiangalia hapa, ninachoweza kuzungumza ni nini? Kwamba waziri aliyoko kwenye nafasi hii sasa achukue reference kwenye miradi ile yote ambayo iko kule nyuma na failures ambazo tumekutana nazo, kusudi tuweze kujirekebisha, tuende katika hali ile tunayotarajiwa na watu wengi.
Dakika moja, malizia mheshimiwa.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru, asante, naomba kuunga mkono hoja.
Asante sana. Mheshimiwa Ng'wasi Damas Kamani atafuatiwa na Mheshimiwa Sofia Hebron Mwakagenda. Mheshimiwa Mharami Shaban Mkenge ajiandae.